Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa kamati kuu kwa maandalizi mazuri, lakini pia kwa heshima kubwa ambayo mmenipatia mimi niweze kuwa mgeni rasmi katika kilele hiki cha sherehe na maadhimisho haya ya Nane Nane katika kanda ya kaskazini ambayo ni ya 29 kikanda, ambayo pia mwaka huu yamebeba kauli mbiu vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Ninaomba niwashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepita katika mabanda mbalimbali. Nimejionea mimi mwenyewe namna ambavyo washiriki wamejipanga katika kuelezea bidhaa zao, wamepanga huduma zao, lakini tunaona shughuli ambazo wanazifanya wakiwa katika maeneo yao. Katika mabanda haya yote ambao wamekuja kushiriki na kutembelea maonyesho haya wamepata fursa ya kupata elimu ya kazi ambazo zinafanyika, shughuli mbalimbali, lakini pia kuona teknolojia na namna ambazo zinafanya kazi katika lengo la kuongeza usanifu katika sekta za kilimo na ufugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli kubwa za kiuchumi kwa wananchi wengi ambao wako katika mikoa hii mitatu ambayo ni Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara ni ufugaji pamoja na kilimo. Na tunajua kwamba shughuli hizi zinachangia kwa zaidi ya 70% mpaka 80% kwa wakazi wote ambao wako katika mikoa hii. Na ni kundi kubwa sana ambalo likipata elimu nzuri na uelewa mzuri, basi watakwenda kuinua sekta hizi kwa kiwango kikubwa sana. Wote tunatambua kwamba sekta hizi ni muhimu na ukanda wetu huu wa kaskazini una fursa za kutosha kwa wafugaji, lakini na fursa ya kutosha kwa kilimo. Tukizitumia vizuri, kwa hakika zitakwenda kuongeza tija kubwa sana kwenye eneo hilo, kwa sababu ni fursa ambazo vijana na wanawake wakizitumia ipasavyo, kama ambavyo kauli mbiu yetu imeonyesha katika mwaka huu, itakwenda kuonyesha kazi kubwa yenye manufaa. Tuna ardhi za kutosha zenye rutuba, lakini tuna maeneo makubwa sana ya umwagiliaji ambayo yakitumika kwa utengenezaji wa skimu za umwagiliaji, tutajikuta tunafanya kilimo katika mwaka mzima bila kusubiri mvua. Hatuna msimu, mvua na jua, wananchi watakuwa wako mashambani, na hii itaongeza tija kubwa sana katika kilimo chetu.